Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Gigi Money, moja ya post ambayo ameposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Amekuja kuiposti picha zake safi kabisa, lakini akasindikiza na moja ya ujumbe ambao anakuambia kwamba mwanamke mzuri huwezi ukampata kirahisi rahisi, yaani kumpata mwanamke mzuri sio kazi nyepesi. Kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja na kuandika ujumbe huu hapa ambao tunaenda kunukuu. Ameanza kwa kusema kwamba mwanamke mzuri huwezi kumpata kirahisi rahisi, inabidi umuibe kutoka kwa mwanaume careless ambaye hajui kutunza, hajui thamani ya binti huyo. Akaweka emoji za kushangaa. Alafu pia ukiona mwanaume anahangaika na wanawake wengi, we jua tu yeye mwenyewe hana furaha na hajipendi. So hata kufurahia wewe au kukupenda, atakufurahia wewe au kukupenda. Akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa mwanamke mzuri huwezi ukampata kirahisi rahisi, lazima uende kwa mwanaume ambaye hajui kutunza, ambaye ni careless, hasamini uwepo wa mwanamke huyo mzuri kwenye maisha yake, uende ukamuibe ndo uwe naye wewe. Na ukiona mwanaume anahangaika na wanawake wengi, ujue tu yeye mwenyewe hana furaha na hajipendi kabisa. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Gigi Money kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, na maoni yamekuwa ni mengi sana, wadau mbalimbali wameandika maoni yao baada tu ya Gigi Money kuweza kupost picha hizo na kuandika moja ya ujumbe huo. Je, wewe unaozungumziaje ujumbe wa Gigi Money? Hebu andika maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba yani kuna muda mapenzi yananoga hadi unatamani umpigie simu baba mkwe umshukuru kwa kutokutumia kondom. Oh, oh, oh. Akaweka emoji za kucheka. Lakini Gigi Money akaja akamtagi Lama Mweusi akaweka emoji za kucheka akasema box la kiss, akaweka emoji za kiss condom kabisa, akamalizia kwa emoji za kucheka. Lakini Koyo dawa yao akaja akasema kwamba dada yangu Gigi, tangu utoke Marekani medula oblongata imechangamka sana, ujumbe wako umeniliza sana jamani. Gigi Money akamtagi dawa yao akasema hivi medula na hivyo medula unaijua, akaweka emoji za kucheka nakwambia na hivyo medula oblongata unaijua, kisha akaweka emoji za kucheka. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba sasa mwanamke wa kuiba ni Gigi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tanzania mwanamke akijijua yupo peke yake anajiona kama Samia Suluhu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba wanaume wote ambao wanasumbuliwa na wake zao tupo sisi kuwasaidia. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo nijiandae kuibiwa na Fred Vunjabei. Gigi Money akaja akamjibu akasema koma wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo umekuwa mwanasaikolojia sasa hivi eh? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba utajua hujui. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata mwanamke anayekubali kuibiwa toka kwa mwanaume wake sio wa kuamini, yuko kimasilahi, unaweza kuibiwa na wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anayeongea sasa hata hatamanishi kuibiwa kwa bwana careless. Anayeongea yani Gigi Money aliyeandika ujumbe huu hatamanishi hata kuibiwa kwa huyo mwanaume ambaye hajali, hasamini. Lakini huyu akaja akasema kwamba wewe sema tu mwanamke yani tunashindwa kuthibitisha raha yetu jamani, kweli kabisa stay. Lakini kweli, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawezi kuwa mwalimu wa mapenzi oyo, wapo waliosomea kabisa lakini bado hawayajui. Gigi Money unaambiwa wewe huwezi kuwa mwalimu wa mapenzi. Kuna watu ambao wameyasomea kabisa lakini bado hawayajui. Lakini huyu akaja akasema kwamba Gigi amekuwa mwanasaikolojia siku hizi, atakuja aumie na kulia kama ilivyokuwa kwa Diva.
Amejifanya fundi wa mapenzi, kila siku kuzungumza kwenye malavidavi, lakini yeye mwenyewe mapenzi yanamuumiza, yanamliza. Unaambiwa Diva bana, yeye huwa kama ni mwalimu wa mapenzi, lakini mapenzi huyo huyo yeye mwenyewe yanamliza jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba Gigi, la leo umenena, leo umenena, haki ya Mungu we mbwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo nijipange kuibiwa na Fred Vunjabei. Gigi akamtagi tena akasema kwamba we shika adabu yako jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba peace kali kuliko zote Tanzania, akamtagi Gigi Money, kaeka emoji za fire. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wow, kadada kazuri haka jamani, kazi kweli kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba ninakupenda. Kwa madada wanaopenda nguo zinazoendana na wakati, njoo sehemu fulani, ni tangazo hili, lakini Gigi pesa tu. Nice you Lily, lakini nice you tena, mpiga picha wako kazi anayo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tunakupenda sana jamani, thank you kwa ujumbe wako. Akaweka emoji za makopa kopa. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.